Kila mmoja amejiacha humu ndani na imenilazimisha nikaiangalia mara mbili kazi. Kazi vipi? Mbona kama watu wote humu ndani yani wamejiacha? Huwezi ukajua nani kakaa wapi. Fresh kabisa. Huu wimbo naona kuna Marioo X Loni Bwai, kama naona vizuri.
Mhm.
Ni Loni Bwai X Marioo. Ndio hivyo hivyo, vice versa is true.
Yeah.
Ni kama ni wimbo wenu nyote.
Yes, wimbo nilishawahi kutoa vision ya kwanza. Nilivyotoa kiukweli Marioo aliupenda, na sio Marioo tu, ni wasanii wengi waliopenda, lakini Marioo yeye ndo alikuwa mstari wa mbele sana. Aliuniposti pia, alikuwa kwenye media fulani akauongelea vizuri, so mimi nikaona kama opportunity. Sasa kama bro kashaonesha kaupenda wimbo na kashasema wimbo ni mkali, kwa hiyo ni muombe labda ushauri au nini naweza kufanya kwenye huu wimbo ili niende, kwa sababu naamini yeye amesha experience vitu vingi sana kwenye kutoa kazi. Kwa hiyo nikawa nimemcheck tu, bro, ngoma hii hapa, mimi sasa naona kama sielewi nini natakiwa kuendelea kufanya, kwa sababu ushaniambia ngoma kali, so mimi nifanyeje sasa hapo ili iwafikie watu kiurahisi, labda kama una plan yoyote au njia yoyote unaweza kunishauri. Akaniambia okay, hii ngoma kali, sitaki kuruhusu ipotee hivi hivi, lete project. Yeah, so akawa amenisurprise tu kihivyo. Kwa hiyo nikampelekea project, akatia verse. Kwa hiyo ameplay part kubwa sana, ndio maana umeona tujaweka featuring, tumeweka X, sababu ameplay part kubwa sana kuanzia kwenye kuitengeneza production, I mean audio, kuiunda upya, lakini pia hata kwenye video pia ameplay part kubwa sana kuanzia muda, maokoto na kila kitu. Kwa hiyo nikaona na kila sababu iwe ya kushirikiana. Yeah.
Basi Marioo anajitoa sana. Imefikia hatua mpaka maokoto kaeka ili tu jambo liende.
Yeah, sure, kwa sababu nakumbuka wakati tuna shoot video nilikuwa tusha seti na mimi nilikuwa nishalipia kwa uwezo wangu mimi, lakini kuna baadhi ya seti ambayo alikuja location akaona kama haijakaa kinyamwezi. Kwa hiyo kwa ajili ya kufanya video iendelee kuwa kali akasema Loni, tusishoot hapa leo, tushoot, tuahirishe, tushoot siku nyingine. Sasa wakati ananiambia hivyo mimi napata stress, kwa sababu kawaida ya kushoot vifaa huwa vinakodiwa kwa siku, na kidogo ni video yangu ambayo nimejitahidi na mimi pia kujitoa, kwa hiyo budget ya kukodi tu vifaa vilikuwa ni vingi, ilikuwa ni kubwa kiukweli.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naanza kuona kabisa sasa, sasa ina maana kama tushoot leo itakuweje leo, lakini nikakanambia tu usijali, tutashoot, mimi nitawasiliana na director, nitafanya kila kitu, wewe kesho njoo, watakuelekeza uje wapi. Yeah, mimi nikaenda nyumbani, so nikawa na stress, naongea na management yangu bana, tumeahirisha video, kwa hiyo sijui nini kitatokea. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna maokoto, ndugu zanguni, mjijue kabisa tunaenda kutoa maokoto mengine round ya pili. Tunafanya kazi na Marioo, hajatutoza hata hela, kwa hiyo tujiandae kwa chochote. Though nafika location nakuta setup ni kubwa kuliko hata ile ambayo nilikuwa naiwaza mimi. Yani equipment za kutosha, watu wengi, yani kila kitu kipo on set na sikudaiwa hela yoyote. Director akaniambia tu Marioo ame clear kila kitu hapa, kwa hiyo piga kazi mdogo wangu. Sijui umempa nini Marioo, lakini ame clear kila kitu.
Safi sana.
So
Omari ana love sana unajua,
Hiyo kubwa.
big big love.
yani ni mtu fulani ana love sana yule jamaa yule.
Yeah.
Hiyo kubwa, lakini hapo hapo natamani kujua pia kwenye kama tunaipata kwenye mitandao, tunaipata kwenye akaunti ya Marioo, tunaipata kwako.
Sasa cha ajabu mimi mwenyewe sasa baada ya kufanya hivyo, unajua msanii level ya Marioo akishafanya vitu vyote hivyo, kwa mimi tayari nilishaona kabisa big sasa hii audio wewe kama unaitoa ipandishe tu wewe, sababu sina cha kukulipa.
Mm-mm.
Lakini akaniambia no, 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 wewe ipandishe tu.
Okay.
Ipandishe, itakusaidia wewe. Na unaona ananisupport yani kwa ukubwa sana. Yeah, so naamini amenikubali. Yeah.
That's nice.
Yani Marioo haipo nyuma katika hili.
Yes, yeah.
Yupo pale mstari wa mbele.
Yuko mstari wa mbele, unajua tofauti na ukifanya collab labda na msanii ambaye wewe ndo umemtafuta. Kwa hiyo anaweza kawa anakusupport ndio, lakini kwa muda ambao yeye anajisikia. Lakini Marioo kabisa ananiambia bana, hakikisha kesho umeniamsha tuposti wote hivi leo. Yeah, kwa hiyo ni noma.
That's nice. Na umempa nini kweli?
Ashaye kuniambia kwamba yeye toka aanze kufanya mziki hajawahi kukutana na msanii kama yeye.
Okay.
Yeah, yani
Hajawahi kuzaa mtu, hana
yes, yes, ana
Ni
mwanae.
mwanae, yes.
vision yake maana yake.
Kwa jinsi ambavyo anapambania vitu vyake yeye mwenyewe, ana arrange vitu vyake yeye mwenyewe, anafanya mziki wake yeye mwenyewe, anajua nini anataka kukifanya. So akaniambia tu hiyo spirit mdogo wangu, kiukweli toka nimeanza mziki naiona kwako, kwa hiyo na sababu yote zote za kukusaidia. Yeah.
Mwalimu Hamasi wanamuita yule.
Okay. Mm.
Mwalimu Hamasi. Ukimwona kaingia sehemu ujue kashapiga hesabu zake ziko sawa kabisa.
Yeah.
Na hakuna kitu kitaharibika. Loni sasa hivi bana, unajua mjini siongei kwa ubaya, lakini watu kuna mdau mmoja alinishika sikio, alining'ata, akaniambia yule mtoto mtu yule.
Yeah.
Lakini yule mtoto inabidi atafute mtu atembee naye.
Mm.
Nikamwangalia, bro, Kwa hiyo yani mtu aendi mpaka tafute mtu atembee. Sasa unajua bongo wanapenda yani, vile ni kama kachumbari yani, pisi fulani hivi yani.
Mm.
Loni ajiweke tu.
Kipofu hawezi kutembea na kipofu mwenzake.
Ni akae sehemu yani, unajua yani atulie. Oh, huoni mablaza zake anatulia sehemu nini tagi. Tagi.
Yeah, unajua hiyo pia kiukweli inatupa stress. Hata mimi pia yani inatupa stress kwa sababu mashabiki pia ni watu ambao wanapenda kusikiliza mziki wa wasanii, lakini pia wanapenda kujua na maisha yao. Na ukiweka maisha yako wakiwa wanajua, wanakuwa wanakusupport zaidi kuliko ukiwawekea tu mziki wako. Yeah, so sometime hata uongozi wangu na watu wote ambao wanafanya nao kazi wananishauri, wa Aloni, tufanyeje bana, tufanyeje?
Namna, namna.
Okay.
Wewe mtoto gani kama una mtoto yote unamuelewa wewe, tufanyeje?
Mm.
Lakini hivyo ni vitu ambavyo siwezi kuvikataa, wala nikipata baby mama siwezi kumficha kwa sababu mimi nishaamua kuwa msanii. Kwa hiyo
Mm.
Isijekuwa yanaendelea kimya kimya hela hiyo.
yes.
Usije ukaonekana nyumbani mnajifahamu mna enjoy, kumbe hela mnapishana nayo.
Tunapishana nayo. So kwangu mimi nimeona labda kama itatokea itokea ukweli, sio ya kuplani labda eti mfano tumchukue celebrity yoyote ambaye tunaamini ana nguvu tumlipe ili tuanze kudate kiuongo uongo. Hiyo sio kweli.
Mm.
Kama itatokea ukiona mimi nimefanya kitu cha aina hiyo ujue ni kweli. Yeah.
Na lakini kwenye hiyo kutokea unawaona ma celebrities. Inawezekana kuna ka moyo kanadondoka sehemu, lakini ndo unaona sasa hivi sasa nikienda inawezekana kaona kwa sababu nataka kutoka au nataka niendelee kukaa kwenye peak basi nikae hapa hapa.
Sema pia saizi hata bongo pia yani pisi za namna hiyo ambazo zinaweza kumuondoa msanii kiukweli hamna.
Ah ah.
Yes, tofauti na zamani. Unajua zamani wakati mabigi wanafanya mziki kulikuwa kuna macelebrity wa kike wengi, afu pia na wenyewe walikuwa wana nguvu. Kwa hiyo hata ukitengeneza vitu kama hivyo pia inakusaidia.
Bongo movie ile.
Lakini sasa hivi hebu unanipa bongo movie gani pale ambaye akisema natoka na loan hapa, kesho Instagram nzima inachafuka nani?
Ngoja nikutafutie. Oya.
Sasa uone kama tu hata wale wa kwanza ni wa zamani
Sasa si ndo wale wale.
Mm.
wameshawasaidia kina Dogo Janja, yani wasanii wengi wa zamani ambao mimi ni mabigi tena wanawaheshimu.
Mm.
Kwa hiyo siwezi tena kuwa na uoya afu mama yangu
Au unaweza ukaogopa. Eti mama yako. Hamna umama siku hizi.
Nakuelewa.
Ah.
Yeah. So wanawake pia wa aina hiyo, ma celebrity wa kike wa aina hiyo pia hawapo. Kwa hiyo pia wanawake pia inabidi wafanye kazi sana ili wawe mastaa, ili inapotokea tunataka kupushiana kwenye mazingira fulani inakuwa rahisi. Lakini sasa hivi imekuwa hamna. Hamna.
Labda wale wa zamani watoto zao ambao pia ni wachache.
Sasa labda wale wa zamani ambao ni watoto zao, ambao pia watoto zao pia ni wadogo sana, lakini pia wenyewe wa zamani pia washakuwa wakubwa tena. Kwa kwetu sisi inakuwa it makes sense. Yaani generation yetu sisi hapa ambao ya kike sasa haipo kwa kifupi.
Mm.
Yani nakuelewa kwa maana kwamba kina Loni Music wa kike hawapo.
Yeah. Hawapo.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo yani fresh tu taruka na wetu mtaani.
Yeah, kwa hiyo tutaruka na
Na hao wanetu mtaani hatuwaonyeshi public.
sasa hawana impact sasa utamuonesha pale. Usha biashara hiyo ni biashara, kwa hiyo
Mwanao ana impact. Watu enjoy tu.
tuenjoy.
Niko single na enjoy. Bana, Lex vipi mwanangu? Shwari, msogezee mwanao Mike.
Mm.
Nimeona jina la Lex Vani lakini ni mshikaji wake Marioo sana.
Mm.
Mm.
Nikasema bana, mbona kama huyu mtu ni shabiki wa Rayvanny ambaye anamkubali?
Marioo.
Anamkubali shabiki wa Rayvanny ambaye anamkubali Marioo au yuko karibu na Marioo. Ila nataka nijue we na Marioo mmefahamiana vipi na why Lex mbele yake kuna Vani?
Tukianzia kwa Marioo, Marioo mimi amenipeleka Chino Kid, Chino, yani ndo nikamjua Marioo, ndo tukajuana hapo, ndo tuka family ikaanza hapo.
Okay.
Yeah. Na kuhusu Lexivani, yani hiyo bwana ni kama ilitokea tu, ila sio kwamba anamkubali sana Rayvanny, hapana. Ni jina langu tu lilimechi, yani afu ni muda mrefu sana, kipindi mdogo sijawa hata producer.
Okay.
Yeah.
Huo ndo ukweli.
Basi we ni mdogo sana kwa sababu Rayvanny ametoka kama miaka 7 hivi nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo miaka 7 nyuma wewe ulikuwa chali yani.
Nilikuwa mdogo sana.
Hebu niangalie vizuri.
Mashallah.
Una umri wa miaka mingapi sasa hivi? Una miaka mingapi?
Hiyo ni siri yangu.
Unataka kumfanyia nini? Mimi nishasema mashallah huku lakini
Hapana, yani kwa maana kwamba akisema ni mdogo sana, kwa mimi naweza nikarudi kwenye 14 hiyo, 15 hapo,
Hapana.
hapana.
ushaelewa?
Hapo 14 ndevu kabisa
14,
Hapana.
zile.
15.
Hapana, wewe ni ndevu hizi.
Inatokea, inategemea na inawezekana ni ndevu kwa sababu tu ulikuwa ni, unajua kuna watu wengine unaona wakubwa kwa sababu wamebeba ndoo makwao, kabeba ndoo za maji visimani.
Exactly, zina JR ngoja. Unakianga no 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 no. JR, kuna ndevu zile laini zinaonekana kabisa hizi mpya, hizo zishapigwa maokoto ya kutosha hizo.
Hizi zina maokoto mengi hizi.
Inategemea na ukoo. Sasa kama mtu mrangi rangi nini ndio ile tena ndevu zinatoka na miaka 12, utasema sikashanyoa mara 60 mpaka 20.
Alafu huyu kuna kitu anakiweka moyoni. Nadhani sijui ni kwamba hajapata nafasi ya kuzungumza au tu hataki kuzungumza. Kuna mambo yametokea hapa katikati sana, love song da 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 da, alafu wewe ndo mpishi. Alafu you are just quiet. Ni kwa sababu hujapata nafasi ya kuzungumza au ni vile tu unaona ngoja niwaache wenyewe wamalizane wenyewe.
Love song dararara ndo nini jamani?
Amenielewa. Anyways, ngoja niliweke wazi. Iko hivi kwenye love song imetokea mambo mengi sana hapa.
Aliweke wazi.
Mala hakutakiwa kuwepo Alikiba, mala ameingia Abigail Chams hapo, mala sauti zake zikatoka na nini na kila kitu. Sasa kama huyu ndo alikuwa ni mpishi, maana yake anajua sakata zima kwamba nani alipaswa kuwa pale, nani hakupaswa kuwa pale.
Aha.
Sijui unanielewa?
Sasa nimeipata point ya bibi.
Umenielewa eh? Ndio maana nimemwambia kafanya mdomo wake.
Twenzetu mwanangu wetu, nini kilitokea pale in reality tukiachana na masuala ya Instagram?
Unajua sometimes mashabiki waga wanaongea vitu ambavyo sio ambavyo ni reality. Ile nyimbo, unaelewa masuala ya studio, ile nyimbo ilitokea katika kushirikishana, yani kwamba tujaribu kutafuta kitu kizuri. Si unajua sio kila nyimbo mtu akiwepo ni lazima itatoka hiyo. Hapana. Ile nyimbo ilikuwepo, ilifanyika, alianza Marioo, Abby Chams ni kama alitokea, yani unajua ile unaweza ukafanya kitu hapa hivyo. Alafu hata kwenye kurekodia mimi sikuwepo hiyo siku, alimrekodia Marioo mwenyewe. Kwa hiyo hata mambo mengine yanaendelea mtandaoni mimi pia nayaona kama ambavyo nyie mnaona.
Okay.
Lakini ulikuja ukaisikia sauti ya Abigail Chams tayari naye yupo katika project.
Ni katika kujitafuta ya.
Kwa hiyo hii ya pili ndo ukamaliza wewe sasa.
Yeah, sure.
Yeah.
Na kwa sikio lako ukaona hii ya pili was the best one.
Yeah, sure.
Okay.
Sawa, hilo ngoja kwanza kwa sababu mmenigusa sehemu nzuri. Ni kweli wakati process sasa, kwa sababu ilikuwa ni katika kujitafuta. Katika Kajala alitia neno kwenye kujitafuta, lakini kwamba jamani hapa kwa mimi ninavyoona hapa Kiba
Kujitafuta. Hapana.
Kama watu wanavyosema kwamba
ni kwenye kujitafuta, sio kwa ubaya, katika kujitafuta.
Hapana.
wala Paula hakutia.
Hapana. Kwanza sidhani kama hata alikuwa anajua kuna hiyo nyimbo ipo. Hakuwa anajua kabisa. Yaani yeye mwenyewe nahisi amekuja kukutana nayo tu mtandaoni. Hakuwa anajua kabisa kama hiyo nyimbo.
Sema ukweli, mambo yanaenda narudi.
Kweli?
Sijakuwa kweli Maza aliona kwamba da sasa mkwe wangu tena na huyu mtoto kwanza watu wanazungumza zungumza tena video nyingine hapa hapa karibu.
Hapana.
Nope.
Hamna, hapana. Hapana.
Kwa hiyo wewe unachotaka kutudhihirishia hapa ni kwamba Marioo haendeshwi.
Hapana, haendeshwi na chochote.
Basi poa, mi mwanangu Omari sina noma naye, namheshimu na hata kama akiendeshwa mimi Marioo afanye chochote na heshimu, kwa sababu najua tu unajua kuna muda tu kila mtu anajua anavyoishi na mtu wake.
Mimi nakuamini pia hata producer.
Yeah, sure.
Yaani mimi nikisema sasa hivi mke wangu aniendeshi ni uongo. Sema tu ndo hivyo tena, ndo hicho nilikisema leo.
Ndio ugumu.
Kuna wengine tunaendeshwa kimya kimya.
Sema wewe unaendeshwa ndugu yangu.
Speed nyingi lakini
Na wewe unaendeshwa kwa sababu mimi namjua wifi yangu. Sasa tunakuacha.
yaani mchaka mchaka lakini kimya kimya kama wengine ndio ule mchaka mchaka kila mtu anauona. Hii noma, hii noma. Ya bana, chupa tayari tuko nalo, tuna kama saa 2 zilizopita, Loni Boy na Marioo, chupa yenu mmeiachia. Unaweza ukawaambia watu kuhusiana na project, lakini pia kama kuna jambo lolote kubwa kuliko kazi hii unaweza ukatushirikisha pia, kwa maana EP, album plan kama ipo.
Yes, hamna lolote kubwa zaidi ya watu wajue tu sasa hivi nipo karibu na Marioo, kwa hiyo niko mikono salama. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vitabadilika kwa sababu Marioo ameshakuwa kama ni bro wangu ambaye ni mlezi. Kwa hiyo kama ataona nafanya vitu ambavyo sio unyama, atakuwa ananiambia, hawezi kuniacha nipotee kwa sababu kashaamua kunisupport. Unajua kimsupport mtu ni kama umeshaamua kumbeba. Kwa hiyo akidondoka hata wewe pia unaonekana ulichagua kusupport kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo naamini atakuwa mbele. Na hata hivyo sasa ameshaanza kunipigia simu, ananiambia usifanye hichi, usifanye hichi, fanya hichi, usifanye hichi. So yes, kwa watu waamini niko mikono salama, kwa watu waendelee kuona movement zangu zikiendelea kama ambavyo huwa zinaendelea taratibu taratibu kwenda juu.
Maelezo kama hayo ngoja nipeleke kwa producer. Producer kufanya kazi na mtu kama Marioo. Loni kashazungumza upande wake.
Ndio.
Wewe imekupa nini? Imekuongezea nini kwenye career yako?
Kwanza kwenye game yangu mimi ni kitu kikubwa. Na ukitegemeana mimi ndo kwanza naanza yani kwenye game naingia. Yeah. Kwa hiyo imenipa kitu kikubwa sana, mabadiliko makubwa sana. Yani watu wengi wananicheki, wananitafuta. Yeah, hivyo.
Sawa, Loni, tuambie wanapata pata vipi kazi watu wako, kama ishapanda katika baadhi ya maeneo au kama iko kote. Wewe mwenyewe pia wakumbushe ambao wana join sasa hivi redio wafate hizo link ili maisha yaendelee.
Yeah. Bana, wewe hapo featuring Marioo Toto Badi sasa hivi inapatikana kwenye digital platform zote za kusikiliza mziki, lakini YouTube pale ndo tumekuwekea video sasa hivi, unaweza kwenda kuangalia wewe hapo. Na mimi pia napatikana kama Loni Boy, ya hivyo tu, Kinyamwezi Unyama.
Sawa.
Kwa hiyo Loni Boy, kwa kumalizia umesema hivyo, lakini natamani pia kidogo tu utupe kidogo tu mwanga kwamba uliitoa, imekuja imetolewa tena ikiwa na Marioo mwezi wa 9 au tuna miezi mitatu, tutaendelea kustick hapa au kuna vingine kabla hatujamaliza mwaka?
Mimi ni msanii ambaye kiukweli na package kubwa ndani na muda mwingi na invest sana kwenye kurekodi. Kwa hiyo ratiba zangu za kutoa nyimbo huwa zinakuja kutokana na nyimbo yangu ya nyuma, ambavyo jinsi naona kabisa sasa okay, hiyo inaenda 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 naachia nyingine, yeah. So jinsi tu ambavyo hii itawahi, wale mashabiki wakishaisikiliza, nikishakata kiu yao kwenye hii, muda wote naachia nyimbo. So hata kama ni wiki ijayo wakiwa wameshasikiliza wametosheka, nyimbo nyingi ninazo ndani, yeah.
Sitii shaka.
Sawa, ebana, tumekamilisha mchongo.